Taarifa ya kustaafu kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Abdulrahman ama Kamaradi Abdulrahman Kinana imeendelea kuwa kuchukuliwa katika sura tofauti. Hebu nikuhabarishe kwanza habari hii kama ulikuwa hujaifahamu, halafu tutaendelea kufanya udadavuzi kidogo hapa. Julai 29, 2024, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la Abdulrahman Kinana kujiuzuru nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara. Uamuzi kama huo ulikuwa Mei 28, 2018. Kinana aliandika barua ya kujiuzuru katibu mkuu wa CCM kwa mwenyekiti wa wakati huo Rais John Magufuli. Hata hivyo, Aprili mosi 2022 Kinana alirejea kwenye chama akiwa makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Sasa taarifa hii imekuwa ni kubwa pamoja na kujiuzuru kwake, lakini swali limekuwa kwa nini Kinana alirudisha majeshi CCM? Sasa Mwananchi, moja ya chombo cha habari kikubwa Tanzania, wameandika makala ambao wameeleza utangulizi kufuatia na taarifa hiyo, lakini wakaja na mahesabu. Unaweza ukaendelea kuwa na uelewa mkubwa, mawanda mapana ya uelewa kwenye masuala ya kisiasa. Ukipiga mahesabu kutoka Mei 28, 2018 mpaka Aprili mosi 2022 ni miaka 3 miezi 10 na siku 4, yani siku 1404. Huo ndio muda ambao Kinana alikuwa nje ya CCM. Aidha, hadi anajiuzuru nafasi ya makamu mwenyekiti kuanzia Aprili mosi 2022 hadi Julai 29, 2024 amehudumu kwa siku 850, sawa na miaka 2 miezi 3 na siku 28. Ni kwa nini alirejea CCM? Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na rais wa sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan wana kipi cha kumfanya ama cha kuwafanya wafanane hadi kumvutia Kinana waweze kumechi? Jiulize pia upekee wa Magufuli dhidi ya wenzake hao dhidi ya Kinana, akaona hawezi kuendelea kufanya kazi naye ambako alijiuzuru kama ambavyo nimekufahamisha kwa awali. Kinana aliyefanya kazi na Kikwete alikuwa ndiye injini ya chama. Zipo taarifa ya kwamba alitumia mpaka rasilimali zake binafsi kuzunguka mikoa, wilaya, majimbo, kata na vijiji ili kukijenga chama. Alikatiza porini na kuvuka mito, maziwa na bahari kukipa. Kinana alikuwa mwenye kukisemea chama hasa. Alikuwa tayari kugombana na mawaziri wa serikali iliyoongozwa na mwenyekiti wake Kikwete ili kuwafanya wananchi waone kwamba CCM ni chama chenye kujali na kutetea maslahi ya umma. Alitaka aonekane kuwa makosa ya serikali chanzo chake sio CCM. Sasa kuhusiana na hoja hizi ambazo zimeibuka kwamba alikuwa na uwezo wa kutumia rasilimali fedha za kwake kutoka mfukoni kwa ajili ya kukijenga chama, mtazamo wako pia unaweza ukawa una namna ambavyo ukawa na maoni kwa kumfuatilia nyendo za uongozi wake Kinana pamoja na wote ambao walifanya nao kazi. Wakati anajiuzuru, tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa urais na wabunge, waheshimiwa madiwani vile vile mwaka 2025. Mtazamo wako ni upi? Je, CCM unaitazama wapi kwa hapo ilipofikia sasa hivi kuelekea uchaguzi mwakani? Asante kwa kuwa pamoja nasi hapa Loyal Media. Nasi.